Naitwa Mohamed Janabi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania. Leo tutazungumzia kuhusu intermittent fasting au kufunga. Either kula mlo mmoja au miwili ni aina ya intermittent fasting. Lakini tutazungumzia zaidi kwa nini mtu anatakiwa kufunga either kwa mlo mmoja au miwili. Kuna sababu kadhaa, sio kwa ajili ya kila mtu. Sasa kuna watu wanafunga, sababu yao ya kwanza kubwa ni kutaka kupunguza uzito, ambayo mimi sikubaliani nayo sana, kwa sababu uzito ni matokeo mara nyingi ya kitu kingine kinasababisha upande uzito. Na sababu kubwa inayofanya watu wapande uzito, kuna kitu kinaitwa insulin resistance. Chochote kile unachokula, unachoingiza mdomoni, mwili kwenye kongosho unatoa insulin kwenda kuchukua ile sukari au wanga ulioingiza na kwenda kuitunza kwenye ini kama mafuta, kwa sababu mwili hauwezi kutunza mafuta. Maana yake kwamba utakwenda, kama ni kitu kinachotokea kila siku au chronically, then utafika hatua kwamba ile insulin itakuwa haifanyi kazi vile inavyotakiwa, ndio kitu kinachoitwa insulin resistance, au kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba uko kwenye stage moja kabla hujaingia kwenye kisukari kamili, pre-diabetes. Na imani kubwa kabisa watu 9 kati ya 10 mnaotizama hii clip hapa mnaweza kuwa na insulin resistance, na ikitoka insulin resistance unaingia kwenye kisukari kamili. Sasa pale unapokuwa na insulin resistance ni kwamba mwili unaongezeka uzito, kwa sababu insulin kazi yake kubwa ni storage, na ili iweze kutunza inabidi igeuze hicho chakula kwenda kwenye mafuta. Ndio maana nasema uzito ni matokeo tu ya insulin resistance, na mnajua hata wale wenye kisukari type 2 wanaotumia vidonge uzito wao uko juu ni kwa sababu ya wingi wa insulin. Watu wengine kama nilivyogusia wana tatizo la kisukari, kwa hiyo wanajaribu kupunguza uzito ili kucontrol kisukari. Kucontrol namna gani? Sukari ikiwa sawasawa, ina maana kwamba vidonge vyao vitapunguzwa, sindano labda zitapunguzwa dozi, na hii ni matokeo ya kuanza na insulin resistance, unaishia kwenye kisukari kamili. Watu wengine hawana tatizo la insulin resistance, hawana tatizo la uzito mkubwa, anataka tu kumaintain uzito wake hapo ulipo. Hii ni sehemu nzuri zaidi ya kila mtu kuwepo, kwamba una uzito sahihi kufuatana na urefu wako, na ni rahisi kabisa. Chukua urefu wako kwa sentimita, toa 100, utapata kwa wastani uzito wako unatakiwa kuwa namna gani. Kwa mfano una urefu wa sentimita 180, ukitoa 100 ina maana unatakiwa kuwa roughly na kilo 80. Lakini kuna watu wanafunga hizi intermittent fasting kwa sababu ya kutaka kuongeza urefu wa maisha, longevity. Sasa of course kuna imani za dini, lakini naongelea kidaktari. Unapofunga kinga yako ya mwili inakwenda juu, na inakwendaje juu? Kuna kitu kinaitwa autophagy. Autophagy ni pale mwili unapojiongeza ile recycling ya vitu vichafu vilivyokuwa ndani, na hili lakini nitalielezea kwa kina zaidi. Kwa hiyo kuna watu wanafunga kwa ajili ya kuongeza maisha yawe marefu zaidi na kwa sababu ya kubuild kinga, kwa sababu pale unapokuwa umefunga mwili ndani huko unaongeza recycling, lakini nitaiongelea kwa kina kwenye slide zangu zinazofuatia. Wengine hana sababu yoyote katika hizo, anataka tu kuamka asubuhi, aoge, take a shower, anaingia kwenye chombo cha usafiri anachokitumia na kwenda kazini moja kwa moja, kwamba chai nitakuja kunywa baadaye. Kwa hiyo it's just a question of saving time. Kuna group la mwisho linafanya hizi intermittent fasting au kufunga kwa kitu kinachoitwa calories restriction. Yaani yeye anaamua kwamba kula kidogo kidogo mara nyingi kwa siku, lakini mlo mdogo mdogo. Sasa hii kidaktari ni mahali ambapo pana hatari zaidi, kwa sababu kadri unavyokula kidogo kidogo, Una trigger mwili wako utake chakula zaidi. Kwa hiyo kila saa 2 unaona unasikia njaa kwa sababu chakula kimeingia kidogo, umekula saa 3, umekula saa 4, na kila unapokula kama nilivyoeleza mwanzo, insulin itatoka nyingi, insulin ikitoka nyingi uzito utaongezeka. Kwa hiyo mnaona kuna sababu mbalimbali zinazofanya watu wafunge hii intermittent fasting, either kwa kula mlo mmoja au kwa kula milo miwili. Nini dalili kwamba wewe una insulin resistance? Kama nilivyosema pale mwanzo, wote mnaonitizama sasa hivi, 9 kati ya 10 ya nyinyi mnaonitizama sasa hivi mtakuwa na tatizo la insulin resistance. Na utajuaje kwamba una insulin resistance? Ukienda maabara yote ukiwaambia naomba mnipimie wingi wa insulin yangu au level of insulin ikiwa zaidi ya 6, ni kwamba hiyo ni insulin resistance au insulinemia. Kwa kina baba kiuno kikiwa zaidi ya inchi 40 au kina mama 35, ni kwamba una tatizo la insulin resistance. Ukiwa na shinikizo la damu, blood pressure ya juu zaidi ya 140 kwa 90, una tatizo. Ukiwa unatumia dawa kutibu hilo tatizo, kwamba una tatizo la insulin resistance. Ukiwa na wingi wa sukari, fasting blood glucose ya zaidi ya 100 mg per deciliter, una tatizo. Na ukiwa na wingi wa mafuta, yani triglyceride ikiwa zaidi ya miligramu 150 au HDL au iliyokuwa chini ya miligramu 40, una tatizo la insulin resistance. Kwa hiyo utaona bahati mbaya kwamba tunakosa kuwapata watu wakiwa kwenye hii stage ya insulin resistance, kwa sababu tungeweza kufanya kinga na matibabu hapa, watu wasingeingia kwenye kisukari kamili, kwa sababu ukitoka hii stage kama nilivyosema mwanzo ya insulin resistance, unaingia kwenye kisukari kamili. Sasa nini dalili zake? Ni mwendelezo wa zile nilizosema kwanza. Ukiona unatumia dawa za cholesterol kushusha cholesterol, ina maana una insulin resistance, au kwenye ngozi una hizi, tizama chini ya shingo ukiwa na hivi vidoadoa vinaitwa skin tags, hizo ni dalili za insulin resistance. Au chini ya kwapa huu mstari mweusi ni dalili za insulin resistance. Kina mama upungufu au kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, kina baba kuwa na ED au erectile dysfunction, nguvu za kiume kushuka chini, ni dalili za insulin resistance. Magoti kuuma ni kwamba ni dalili za insulin resistance. Kutofikiria sawasawa, kutolala sawasawa na nguvu zako kwa siku, kwamba asubuhi unajisikia una nguvu sana, mchana umechoka, jioni umesikia una nguvu sana. Hiyo fluctuation of energy during the day ni baadhi ya dalili. Kwa hiyo hivi ni viashiria kwamba una tatizo la insulin resistance, na moja au tiba yake kubwa ni hili tunalolizungumzia leo, ni intermittent fasting au kufunga. Sasa nani afunge kwa kula mlo mmoja, nani afunge kwa kula milo miwili? Tutajaribu kuelezea. Sasa kwa mfano tuchukulie kwamba umeamka asubuhi, unasema leo nitakunywa chai saa 6 mchana na ukala chakula cha jioni saa 2 ya usiku. Maana yake ni kwamba umefunga masaa 16 na umekula chakula masaa 8. Ukipushi zaidi kwamba okay, nitakunywa chai saa 6 na kula chakula cha jioni saa 12, utakuwa umefunga masaa 18 na kula chakula masaa 6. Ukipushi zaidi kidogo kwamba nitakula saa 8 mchana na ni yangu ya mchana na nitakuja kula chakula cha jioni saa 12, itakuwa umefunga masaa 20 na kula masaa 4. Na ukisqueeze zaidi pale ndo unapoingia kwenye mlo mmoja kwa siku, na unaweza kuchagua time yoyote, unataka kunywa chai asubuhi, unataka kula chakula cha mchana au cha jioni. Mfano huu hapa, umeamua kula chakula cha jioni saa 12, kwa umekula chakula chote kwa lile saa moja, ina maana umefunga masaa 23 kwa siku. Kwa hiyo hizi zote ni aina mbalimbali za intermittent fasting au kufunga kwa masaa. Ni maamuzi tu, nitaeleza huko mbele nani anaweza kutumia ipi na mwili wetu unafanyaje kazi, au kwa terms za kidaktari the body physiology. Pale tuchukulie hapa ni usiku, saa 6 usiku, hapa ni saa 6 mchana, saa 12 jioni na saa 6 usiku.
Umeamua kula lunch saa 6. Kwa hichi kipindi cha saa 6, hii inaitwa feeding state. Maana yake ni kwamba chakula kitachukuliwa, kitakwenda kwenye store, kitaanza kutunzwa either kwenye ini, kwenye misuli, kwenye vitambi. Lakini kwa sababu hutakula tena mpaka saa 12, ina maana kuna wakati itafika utakuwa kwenye fasting state, mwili utakuwa unatumia ile akiba katika hichi kipindi. Ukija kula tena saa 6, saa 12 jioni, unarudi tena kule kwenye feeding state, na baada hapo kama ukula kwa kipindi kirefu hiki mpaka itakapofika tena saa 6 mchana, hichi kipindi chote tunaita the burning state, kwa sababu hiki kipindi sasa hamna chakula kinatoka nje, mwili unajiuliza kwamba nitapata wapi energy, nitapata wapi nguvu? Ndo unapokwenda pale kwenye akiba, whether ikiwa kwenye ini, kwenye kitambi, sehemu za misuli. Sasa tuchukulie hawa wanaokula mlo mmoja, maana yake ni kwamba atakuwa na kipindi kirefu cha kufunga masaa 23, na kadri unavyofunga muda mrefu, mwili lazima utafute nitapata wapi nguvu, na ndo kipindi ambacho utaenda kuunguza mafuta na wewe uzito pale ndo utakapo either kushuka chini au kumaintain pale ulipo. Kwa hiyo the longer you fast, unapata autophagy ndefu zaidi, unapata kuunguza mafuta kwa wingi zaidi. Sasa kwa nini hizi funga intermittent fasting baadhi yetu zinakuwa zinatushinda? Moja, kwamba kuna baadhi ya watu wanapoteza uzito mwingi sana, kwa hiyo anakuwa mwembamba, anapata wasiwasi, hapana, hii siwezi kuendelea nayo. Kuna baadhi wanajaribisha kwa siku chache kwamba anaona uzito haushuki, anasema hapana, hii niachane nayo. Na hapa shinikizo kubwa linakuwa kwenye mitandao yetu ya kijamii kwamba unaweza kupunguza uzito kwa siku 14, unaweza kupunguza siku 30. Imefika siku 30, unaona uzito haujanania, unasema ngoja niache. Wengine uzito unapungua kwa taratibu sana, wengine unapungua alafu unaongezeka, unapungua, anasema hapana. Na kuna baadhi kwamba wanaumwa sana njaa, kwa hiyo anasema mimi nitaacha. Wengine wanapata stomach upset au abdominal upset, anasikia kichefuchefu, anasikia kichwa kinauma, anasikia maumivu, anasema hapana, hii kitu sio ya kwangu. Kwa hiyo sababu za watu kushindwa ziko nyingi, lakini nitazielezea jinsi ya kuzitatua.